Yes bwana michezo wangu, kama nilivyoweza kukujuza hapo awali ya kwamba ninakuja na session nyingine kuja kuchambua wapinzani wa klabu zetu kutokea hapa Tanzania katika kombe la shirikisho. Hapa nikiwa naizungumzia timu ya Azam FC pamoja na timu ya Singida Black Stars, ambapo na wao wamekwishaweza kutambua wapinzani wao. Mimi niko hapa kuweza kukusogezea kiundani na kukuchambulia ili nawe uweze kufahamu wapinzani ambao klabu ya Singida Black Stars wanakwenda kukutana nao katika kundi lao ambalo wameweza kupangwa nao. Kama ninavyofahamu, draw imekwishaweza kuchezeshwa kuanzia shirikisho na klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa timu ya Singida Black Stars wenyewe wapo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kundi lao ni kundi C, ambapo ndani yake kuna vilabu kama ya CR Belouizdad kutokea pale nchini Algeria, Stellenbosch kutokea pale Afrika Kusini, lakini pia na AS Otoho kutokea Congo Brazzaville, akiwemo na Singida mwenyewe ndani ya kundi hilo hapo. Sasa tutakuja kuangalia hapa tuweze kuwafahamu timu hizi ambazo Singida Black Stars ameweza kupangwa nazo katika kundi moja, lakini pia tutaangalia uzoefu wao ama na ubora wao ndani ya kundi hilo. Lakini pia kwa hichi ambacho nakusogezea utakuja kuniambia kupitia simu hiyo ya comment kama utaiona timu ya Singida Black Stars ikiweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kabla sijakusogezea hayo yote, ni kukumbushe mwana michezo wangu, kama hii ndio time yako ya kwanza unajoin nasi hapa Bongo Vibe TV na bado haujasubscribe channel yetu, nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi sura ni moja tu, mwana michezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kuzipata update zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification kupitia kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya, na jukumu lako mama linakuwa ni rahisi na jepesi kabisa, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama tayari wewe umekwisha kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukaangazie kundi C kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ndani yake kuna timu ya Singida Black Stars kutokea hapa nchini Tanzania. Tukaangazie na vilabu vingine ambavyo timu hiyo ya Singida Black Stars wameweza kupangwa navyo ndani ya kundi hilo C. Kwa kuanza na timu ya CR Belouizdad kutokea pale nchini Algeria. Ndani ya kundi hili C naweza kusema hii ndio timu kubwa kushinda vilabu vyote vingine vinavyosalia. Kwa maana ya kwamba CR Belouizdad ni miongoni mwa timu ambazo imeshiriki michuano hii inayosimamiwa na CAF kuanzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika mara nyingi kushinda vilabu hivi vingine. Huwezi ukafananisha CR Belouizdad na timu kama Stellenbosch wala timu ya AS Otoho wala timu ya Singida Black Stars. CR Belouizdad ni miongoni mwa timu ipo ranki za juu katika zile ranki za vilabu Afrika. Sasa hawa CR Belouizdad tumeweza kuwashuhudia katika michezo kadhaa akija kucheza Tanzania na timu ya Yanga Sports Club kwenye michuano inayosimamiwa na CAF. Tumeweza kuwaona mtindo wao wa kucheza na muundo wao mzima wa ushambuliaji. Lakini CR Belouizdad ya sasa hivi ambayo ipo kundi moja na timu ya Singida Black Stars imeimarika kweli kweli, ina wachezaji wengi wazuri, lakini pia hata performance yake imeongezeka. Licha ya kuwa na wachezaji wengi na performance ya hali ya juu, lakini CR Belouizdad ni miongoni mwa timu ambazo zinapambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanakwenda kutinga kwenye hatua ya semifinal ya michuano inayosimamiwa na CAF. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba CR Belouizdad hawajawahi kutinga kwenye hatua ya semifinal kwenye michuano inayosimamiwa na CAF kuanzia klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Endapo itafanikiwa kutinga kwenye hatua hiyo kwa msimu huu hapa, itakuwa ni mara yao ya kwanza kutinga kwenye semifinal. Hivyo naweza kusema CR Belouizdad hawana kikombe chochote cha michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF, yani kombe la shirikisho na hata michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo Singida ni wao tu kuzichanga karata vizuri na kujikusanyia alama ili kuona namna gani wanaweza kwenda kutinga kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tuende tukamtazame pia Stellenbosch kutokea pale nchini Afrika ya Kusini.
Timu hii ni miongoni mwa timu ambazo zinakuja kwa kasi sana tena sana kwenye michuano hii inayosimamiwa na CAF. Tumeweza kushuhudia ikicheza katika msimu uliotoka kumalizika kwenye hatua za makundi na mpaka kufika kwenye hatua za mtoano ikiondoshwa na timu ya Simba Sports Club kwenye hatua za mtoano. Lakini pia tumeweza kushuhudia staili ambayo wanacheza. Kama ninavyofahamu soka kutokea pale Afrika Kusini ni wanapenda sana kumiliki mpira ama kutawala mchezo. Lakini pia kwa upande wa timu ya Stellenbosch, staili yake kubwa ni ya kupiga ama kucheza mchezo wa kushtukiza ama kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza. Lakini ukija kwenye ranki ukifananisha na Singida ni kama tu zinafanana, maana wote hawa bado wanajitafuta katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kitu pekee cha tofauti kati yao na Singida Black Stars ni ule uzoefu wa kuingia mara nyingi kwenye hatua ya makundi ya michuano hii inayosimamiwa na CAF. Lakini kwa upande sasa wa timu ya AS Otoho hii kutokea pale Congo Brazzaville, naweza kusema ana utofauti mkubwa sana na timu ya Singida. Hii ni miongoni mwa timu kutokea pale Congo Brazzaville ambayo nayo kwa miaka sasa hivi ndio inakuja kwa kasi, inajaribu kucompete katika ligi ya pale Congo Brazzaville, na kwenye msimu uliotoka kumalizika wameweza kumaliza kwenye nafasi 4 za juu na kuweza kujihakikishia kuja kucheza kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kufanya vyema kwenye hatua za awali za mtoano. Ni timu ambayo nayo inajitafuta katika michuano hii inayosimamiwa na CAF, kwa maana ya kwamba kombe la shirikisho mahali ambapo msimu huu wa 2025 2026 ndipo wapo. Hivyo Singida Black Stars kazi washinde wenyewe. Maana ya kwamba unaweza, nimekusogezea hapo timu zote, nimekudadavulia ABC. Umeweza kuzifahamu ni namna gani ambavyo kila timu ipo katika michuano hii, lakini kwa upande wa ligi yake na namna ambavyo wanacheza. Njoo tuambie kupitia simu hiyo ya comment kama unaiona timu ya Singida Black Stars ikivuka kutoka group stage na kwenda kwenye hatua ya knockout stage. Dondosha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment na sisi tutachati na wewe kupitia hapo. Lakini usisahau mwanamchezo wangu kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.